Asumani. Get this right, Brenda. Hakuna ex anayecheat. He's your ex. Anakucheat vipi sasa?
Na yupo kwenye mahusiano yake. Hapokei simu kwa sababu hataki kumcheat girlfriend wake.
Whatever. Mi ninachojua ni my ex is cheating on me. Full stop. Wewe kwa nini uko hapa?
Bana mimi bana kusema ukweli mi bana nimefukuzwa kazi juzi.
Eh? Why?
Wateja tu wanasema maana chakula changu hakinogi.
Kiukweli hata mimi nitaka kulalamika. Humu ndani unachopikaga huwa hata sikielewi.
Brenda.
What?
Anyways, ni kweli nini mapishi sometimes, lakini sasa bidada ameenda mpaka shule nini, amesoma madegree, kasomea mapishi, lakini hata chai tu anaunguza. Lakini sasa so wakati wake kumwambia, nadhani unge chill.
Na wewe kwa nini uko hapa?
Mimi hapa?
Wewe.
Mimi sikuwahi kupata kazi. Nilikuwa intern, wamenipunguza leo. So yeah. Fine. Mwezi uliopita. Nini? Wewe mwenyewe ulikuwa unakubali maombi ya mwaka jana huko.
Fine guys. Mimi sijawahi kupata kazi. My boyfriends huwa wananilipia kila kitu. Yeah.
Ama kweli. Leo ndo nimeamini kwamba kweli wewe unadanga. Professional prostitute.
Usimwambie mwenzio hivyo bwana. Brenda. Wewe sio professional prostitute, my friend, okay? You are local, local prostitute. Local. Yeah, haujawahi kupata international customers. Local abi.
Not funny. Hii imeenda.
Sasa tunafanyaje?
Kodi, chakula, bills humu ndani.
Hapa solution tafuta kazi. Si ndio?
Kazi. Sasa hapo our local prostitute. Sijui kama atakuelewa. Sema. Sema ukweli. Mimi nitatoka, nitajimelea, nitarudi tena. Naomba nikalale.
Same. Mimi nadhani nitaenda kutafuta kazi kesho.
And our beautiful Brenda anaingia kazini usiku. Night shift.
Kazi njema.